Rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker asema umoja huo uko imara kiuchumi na utaendelea kusimama hata baada ya Brexit. Akilihutubia bunge la umoja huo mjini Strasbourg, Ufaransa, Juncker ameikosoa pia Uturuki kufuatia kamata kamata yake dhidi ya waandishi habari, huku akisema Umoja wa Ulaya hauwezi kuipokea kwa sasa nchi hiyo kuwa mwanachama wake. Huko Jamhuri ya Afrika ya Kati, watu wasiopungua 25 wameuawa katika mapigano ya karibuni kabisa kikabila kati ya makundi yenye silaha yanayohasimiana. Umoja wa Mataifa unasema maelfu wameachwa bila makazi na hawana msaada. Kwa mujibu wa shirika la msaada la OCHA, majumba kadhaa yametiwa moto mashariki mwa nchi hiyo. Vita hivi vipya vimesababishwa na makundi tofauti yenye silaha yanayohasimiana ambayo yanapigania kuanzisha majimbo wanayoweza kuyadhibiti pamoja na rasilimali ikiwemo madini ya almasi. Tume ya uchaguzi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI yaanza zoezi la kuandikisha wapiga kura katika majimbo ya Kasai na Kasai ya Kati. Zoezi hili linaanza baada ya kumalizika shughuli hiyo katika majimbo mengine ya nchi. Majimbo hayo ndiyo ya mwisho katika zoezi hili. Awali zoezi hili liliahirishwa katika majimbo haya kufuatia vurugu za kundi la Kamwina Nsapu. Hata hivyo, tume ya uchaguzi yasema zoezi hilo litadumu kwa miezi 3 kutoka sasa. Ujerumani yaanza tena utaratibu wa kuwarudisha kwao raia wa Afghanistan waliokataliwa hifadhi Ujerumani. Kundi la kwanza la Afghanistan 12 liliwasili mjini Kabul mapema leo. Hatua ya Ujerumani inafanyika licha ya kupingwa na wanaharakati. Ujerumani ilisitisha kuwarudisha nyumbani wa Afghanistan baada ya shambulio la bomu dhidi ya ubalozi wake mjini Kabul mwezi Mei. Watetezi wa haki za binadamu wasema Afghanistan sio salama. Simu mpya kabisa ya iPhone 10 imezinduliwa rasmi na kampuni ya Apple. Kampuni ya Apple inasema simu hiyo ya iPhone 10 ndiyo simu yake ya kisasa kabisa na bora tangu mwongo mmoja baada ya kutoa smartphone yake ya kwanza. Bei ya simu hizo inaanzia $1,000 za Kimarekani.